Habari gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz na Juma Lokole na Zuhura aka Zuchu ambaye alikuwa ni wifi wa Esma Platnumz. Lakini kupitia ukurasa wa Esma bana, yeye amekuja na kuandika ujumbe ambao unamlenga moja kwa moja Zuchu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameposti moja ya ujumbe wake safi kabisa ambao unasema hivi: Waunguja aise, tuna wivu sana, wanaume wanalijua hilo. Waunguja aise, tuna wivu sana, wanaume wanalijua hilo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Esma Platnumz. Lakini Juma Lokole na yeye hakukaa nyuma, alikuja aliscreenshot moja ya posti hiyo na kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, na yeye akaandika moja ya caption yake fupi tu ambayo alianza kwa emoji zake safi kabisa za kucheka, akasema eti wa Zanzibar, eti wa Zanzibar kweli mna wivu, eti wa Zanzibar kweli mna wivu. Akaposti picha ya Zuchu akimuuliza wa Zanzibar kweli mna wivu. Kwa kile kinachoendelea kinasemekana sababu ambayo imemfanya Zuchu kuachana na Diamond ni baada tu ya kuonekana ile video ambayo Diamond anakisi kwenye show ya Chris Brown. Ndo sababu kubwa ambayo hata dada wa taifa amekuja na kutujuza hilo na kusema kwamba sababu kubwa ambayo imemfanya Zuhura na Diamond kuachana ni tukio ambalo amelifanya Diamond Platnumz. Yaani Zuchu amesema kwa hiyo Diamond aliziki kwa kile ninachompa, nimejitolea kwa kila kitu, lakini ni mwanaume gani asiyeridhika? Hebu acha nimwache akaendelee na maisha yake mengine. Huenda mimi inaonekana ninambana sana, huenda mimi nafuatilia maisha yake, hebu acha mimi niwe single kama alivyo Harmonize. Anadai kuwa yeye ni single, Harmonize na yeye ni single. Kwa hiyo wamekutana masingo wawili ndani ya mwezi mmoja. Lakini wadau mbalimbali baada ya kuposti moja ya posti hii kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao nyingi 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 sana. Kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akisema ya kwamba alianza kwa emoji za kucheka akasema hivi: ndo maana tulimwambia mapenzi na kazi ni ngumu sana, sasa ataona wivu hadi lini? Na kachagua mwenyewe kupenda bwana msanii, hata kama ni kushuti video ndio ampe busu la mdomo vile, ila kayataka mwenyewe avumilie tu. Huu ndio mwanzo kasema, huu ndio mwanzo kasema mwenyewe Simba mwaka huu anaachia kichupa baada ya kichupa. Mondi ndo kisi kweli mdomoni, hata kama ni kushuti. Una mpenzi anakupenda, why uendelee kumfanyia hivyo? Lakini huyu hapa alikuja akasema kiki za zingine bana mnazijuaga nyie wenyewe. Lakini huyu mwingine atakuwa na upendo, atakuwa anampenda sana Zuchu aisee, lakini hii ni kiki tu, sijui mtasubiri sana. Akaweka emoji za kucheka. Amuulize Tanasha Donna nini kilimtokea, lakini nasemaje, hii ni kiki, mtakumbuka hapo baadaye. Lakini sasa Zuchu kwani hamjui Mondi? Lakini Zuchu kwani hamjui Mondi vizuri au anajizima data tu? Akaweka emoji za kucheka. Amuulize Tanasha. Zuchu wewe kwani haumjui Diamond Platnumz eh? Au unajizima data tu? Hebu kamuulize Tanasha Donna nini kilimtokea. Lakini kiki za kijinga hizo, hakuna wivu hapo. Zuchu aongeze matako yawe makubwa, hakuna mwanaume anayependa matako madogo. Do. Zuhura, Zuchu bana, yeye alituambia Simba Chibude Chibu Dangote, Diamond Platnumz kuwa hapendi makalio, alipenda kifua chake. Wai akaongeze matako tena jamani. Sasa hapa ndo tutakumbuka zile kauli za Juma Lokole kuwa mwanaume hajapenda ambao Wanachonga mashepu. Mwanaume amependa natural, hapendi watu ambao wanachonga mashepu. Wakati ukiangalia history ya Diamond ni kwamba alikuwa anachukua wadada walimbwende kishen kinoma noma, misambwa ndakama yote. Ukimwangalia Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, Wema yule wa kitambo kile jamani da. Lakini huyu hapa alikuja Diamond tuna tu ana wivu mno aisee, lakini kiki wala hamtaweza kuzima ngoma ya Alikiba. Lakini sasa Juma itakuweje hapo? Juma unagubu sana wewe, kwani ulijuaje tena kwani ilikuwaje tena kumnunulia nyumba Zanzibar na ndoa je? Kwani ilikuweje jamani kumnunulia nyumba Zanzibar na ndoa juu eh? Kwa sababu kwenye ile barua ya siku ya wapendanao ni siku chache sana zimepita toka ile barua imetumwa kwenda kwa Zuchu kuwa huenda Mwenyezi Mungu akitujalia nitakununulia nyumba Zanzibar na mambo mengine kaza wa kaza na ndoa juu, kwa sababu ilionekana Diamond anampenda sana Zuhura. Lakini huyu hapa tuko bize na mahaba, lakini kiki za kumharibia Alikiba wimbo mkali sana, anasema hivi siku hizi akina mahaba. Lakini huyu hapa alikuja akasema vibaya mno hivyo jamani mnavyofanya, tuna wivu vibaya vibaya mno. Lakini tena yamekuwa hayo jamani, mapenzi kazi wapi na wapi, mapenzi na kazi wapi na wapi. Akiachwa ataendelea kweli kukaa kwenye lebo do. Mapenzi na kazi wapi na wapi, akiachwa ataendelea kweli kwenye lebo, ataendelea kwenda kufanya kazi. Lakini tajiri haachwi, shauri yako utajuta. Tajiri haachwi, shauri yako utajuta. Tuna wivu vibaya sana, tushajua siku hizi mnatusumbua tu na vikiki vyenu vya ajabu. Tena huyu hapa alikuja akasema naona night usiku, anatuambia emoji za white people duh. Bora mapenzi kuliko pesa, tena wivu balaa. Bora mapenzi kuliko pesa, tena wivu balaa. Lakini wivu tunao mwingi sana. Wivu wanao mwingi mwingi kinoma noma. Wivu wa kususa umesahau tena. Akaweka emoji za kucheka, lakini tulimwambia kitambo, angewauliza watangulizi wake haya yote yasingetokea. Tatizo mnajifanya nyie ndio mnapendwa. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.